Okay, mimi naitwa Nicholas, karibu tena hapa hapa TVX. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata kila tutorial, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo. Na leo nataka nikuonyeshe jinsi ya kufanya retouch, simple retouch, yani retouch kwa uharaka zaidi, kama una wateja wengi na unahitaji kufanya retouch au kama unataka kufanya retouch fulani hivi simple and clear. Kuna retouch hapa nataka nikuonyeshe nimeifanya hii hapa. Nadhani unaiona hii picha nimeifanyia retouch, na waweza pia nikakuonyesha before yake and after. Hii ni simple and fast. Okay, hii retouch nimefanya retouch hapa, nataka na wewe jinsi ujifunze kufanya retouch. Sasa picha yenyewe ambayo nimeitumia kabla haijafanywa retouch ni hii hapa, this one, hii hapa, nadhani unaweza ukaiona jinsi gani kabla haijafanywa retouch na baada ya retouch jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo tusipoteze muda, nataka nikuonyeshe moja kwa moja jinsi ya kumfanya huyo binti aweze kuwa na muonekano wa fadhali. Maanake hapa kidogo hali sio shwari hapo na hiyo na huo muonekano. Tunahitaji muonekano wa namna hii tofauti na namna ile ambayo tumeiona. Na hizi preset ambazo nimezitumia kwenye kuedit retouch nitaweza kukutumia kupitia kwenye email. Nitaweka email yangu hapo chini. Hii ndio picha yetu hapa. Tumeshika kwenye Photoshop, imepigwa na kama hapa juu unavyosoma inasema camera raw, imetumia mfumo wa camera raw kwenye Canon 5D Mark III. Na lenzi ambayo imetumika hapa ni milimita 50, 50 lens, na ISO ni 100 ndio iliyotumika. Shutter speed ni 125. Hivi ndio vitu vilivyotumika. Kwa hiyo hii picha imepigwa na Canon Mark III 5D. Okay, let's open this image. Kabla ya yote hapa lazima tui open image iende kwenye Photoshop. So kama unavyoona picha yetu imeshaingia kwenye Photoshop, na kabla ya yote kabisa, okay, hii ndio picha yetu hapa kama unavyoiona na kama unavyomuona huyu mrembo hapa. Ukiangalia uso wake kidogo hauridhishi, huwezi ukaedit ukampelekea picha ya namna hii. Kwa hiyo kabla ya yote nitahitaji kwanza kupata size ya image, kwa sababu mimi sitaki picha iwe ndefu hivi, nataka tu kwa juu kwa sababu ya kufanyia retouch. Okay, nita crop kwanza, nitakuja hapa kwenye crop, kwenye ratio hapa juu, alafu nitatumia hii size ya 16:9, ni size ya kama video nasema. Okay, hii ndio picha yetu. Kwa cha kwanza hapa tutaenda kuifanyia color correction. Tunaifanyia color correction ili tupate kidogo rangi ya picha. So cha kwanza kabisa kwa mimi nita create layer nyingine hapa ya hii picha, yani copy ya hii picha. Naweza nikaja hapa chini nika create hivi, nitaelekea hapa. Kwa hiyo nitatumia hii hapa kwa ajili ya kufanyia color correction. Kwa hiyo nitakuja huku juu kwenye filter and then camera raw filter. Okay. So hapa tupo kwenye camera raw. Sasa tunakuja kuiedit picha kidogo tupate rangi. Kwa mimi hapa nitaongeza hii temperature kidogo hadi kwa hapo kama kwenye 7 hivi. And then nitaongeza hii tint kwenye upinki ili nipate kidogo rangi fulani hivi kama kwenye 10 hapa inanitosha. Nadhani ngoja ni zoom kidogo picha. Nitakuja kwenye construct, nitaiongeza kidogo hadi hapo. Highlight nitapunguza, sihitaji highlight hadi kwenye 10. Shadow pia, shadow itabidi niongeze kidogo ili nipate kimwanga mwanga sehemu zenye zilizopigwa na light. Okay, white naweza nikapunguza tu kidogo nayo. Black nikapunguza kwa sababu mtu wetu ni black, kwa nataka tupate rangi fulani hivi, kwa nitapunguza. Kwenye charity nitaongeza ili nipate, kwa sababu nikisema nipunguze huku unaweka usoft na kitu ambacho tukihitaji. Kwa tutaongeza kidogo kama kwenye 5. Vibrance tutaongeza kupata tu rangi kidogo, na saturation tutaongeza kidogo kama kwenye 5 hivi, 5 hadi hapo. Alafu tutakuja kwenye hapa lights tutaacha kama ilivyo. Tutakuja kwenye darkness hapa tutapunguza kama kwenye 5, hii 6, 5. Shadow kama kawaida tutaongeza kidogo. Sawa. Kija hapo unaweza kupata kama palivyo, na kuja hapa kwenye hue and saturation. Kwa hiyo tutakuja kwenye saturation kwanza, tutaongeza red kidogo, red hadi kwenye 10, alafu na orange pia hadi kwenye 5. Hii yellow ibidi tupunguze, tuondoe. Kama kuna sehemu kuna rangi ya green hatuhitaji kwenye hii picha kwa sababu hamna majani, hamna chochote. Blue, nadhani blue ipo lakini inabidi tuiondoe mpaka isionekane. Na hii purple imezidi sana kwenye redio kama unavyoona hapo, inabidi niondoe kabisa. Na hii magenta nadhani naiona mpaka kwenye ngozi inaathiri, kwa inabidi nayo nitoe namna hiyo hapo. Kwa utakuja kwenye pia luminance, itabidi nipunguze hizi, kama hii red nipunguze hii ili nipate rangi fulani hivi. Namna hiyo hapo. Hii kwenye hue huku nadhani tunaweza tukapaacha kama palivyo. Bado kwenye luminance hapa kwenye masuala ya redio huku, kwa sababu kwa kuna purple, nadhani nikapunguza ili nipate rangi fulani hivi nyeusi, na hii magenta kidogo. Huku sidhani kama kuna uhitaji sana kugusa, labda tupate tu rangi kidogo ya ngozi tuke na huko kwenye Black America hivi, golden color fulani namna hiyo hapo. Kwa baada ya hapo unaweza kuangalia before and after. Unaona hii picha yetu ni before, hii ni after. Kwa hii ndio picha yetu. Kwa tuta open. Sawa. Kwa hii ndio picha yetu, ukiangalia before after, before after, kuna kitu tumekipata hapa. Sawa. Haya, tunakuja sasa, tutabidi tuanze kwenye masuala ya retouch. Kwa tutabidi tuanze tuizoom hii picha. Ni zoom kama unavyoona mtu kidogo ngozi hairidhishi. Kwa cha kufanya hapa kabla ya kuhamia kwenye preset, inabidi niondoe haya mabaka mabaka haya. Hii tunafanya ni simple retouch. Naondoa mabaka mabaka kwanza haya kabla ya kuhamia. Kwa kuondoa mabaka mabaka inabidi uje kwenye hichi kidude ku click hapa. Mara nyingi unakuta imeandikwa spot, inakaa hivi. Kwa kuta kimekaa huku chini, basi click spot healing brush tools. Okay, baada ya kuclick hapo, kwa hiyo inabidi ni zoom. Kuzoom hivi utatumia mabano. Kuzoom mabano, kuondoa mabano vile vile mabano nyingine. Kwa hiyo itabidi niondoe madude haya au tunaita chunusi, ngozi kidogo imeharibika. Kwa hiyo unaweza ukachukua muda wako mwenyewe ukatulia, ukafanya ukaondoa kidogo kidogo. Mimi nitafanya kwa uharaka ili tuokoe muda, niendelee kukufundisha. Okay, hapa tumemaliza kutumia hii Spot Healing Brush Tools. Then kama unavyoona hapa, ukiangalia before Okay, picha ilikuwa na rangi nyuma, lakini ukiangalia jinsi tulivyotoa hivi vibakabaka, umeona before hivi vibakabaka hivi hivi, na baada ya kuvitoa unaona kuna different hapa. Sawa. Kwa baada ya hapo inabidi tuje kwenye retouch moja kwa moja, jinsi ya kufanya retouch kwa uharaka zaidi. So kwenye hapa tunakuja kwenye action hapa. Kwa kama kwenye Photoshop kama mna action, basi itabidi uje huku juu kwenye window, alafu uclick hapa neno action, kitatokea basi huku. Kwa nitakifungua, na kama uhitaji muonekano huu una click tu hapa pembeni, una click pembeni kidogo, alafu na hii button moja unaiondoa ili upate hii muonekano. Okay, mimi kwenye preset zangu za retouch natumia kuna skin retouch, kuna Supreme skin retouch, kuna web frame na makeup by Walevis, alafu kuna Shazim creation. Hizi zote ninazo, kwa hiyo kama utakuwa unahitaji naweza nikakutumia bure kabisa kwenye email. Utasoma email yangu hapo chini kwenye video, alafu nitakutumia. Kwa cha kwanza kabisa nitakachotumia hapa, mimi nitatumia hii Supreme kwanza. Sawa, baada kwenye Supreme nitaanza na kuna hii hapa skin remake ndo nitakaanza nayo. Kwa hiyo nitai click, baada ya kuclick nitakuja kwenye hichi kidude cha nilio cha ku play, nita click. Okay, picha hii tumemaliza hapa. Kwa hiyo nitakachokifanya, hakikisha umeclick brush, opacity yako ipo 100 na flow ipo 100. Kwa cha kufanya inabidi kwenye mabano kwanza picha yetu izoom pia. Uka click zoom ukatumia command na kujumlisha au control na kujumlisha. Sawa, baada ya hapo uta click B shortcut. Haya, nitatumia mabano kupunguza ukubwa wa hili duara. Kwa hiyo nitaanza kutengeneza ku remake kama jinsi ilivyokuwa inasema hapa kwenye ile retouch ambayo tumeitumia kwenye inaitwa skin remake, kuitengeneza ngozi kwanza kabla ya kufanya retouch. Kwa mimi sitatumia kote, yani sitapaka kote, nitaweka tu zile sehemu ambazo kidogo zinaonekana zaidi kwenye mtu anavyompa tu atakapoangalia ile picha. Kwa kama kwenye kidevu, kwenye mashavu humu kidogo, na kwenye paji la uso hapa na juu kabisa huko. Hizi ndio sehemu mimi napenda kutumia kwenye remake. Okay, baada ya hapo nitakuja tena kwenye nitafuatia hii ya pili inaitwa smooth skin. Kwa nita click tena, ikishajiadi nitatumia kama kawaida brush hapa kwenye opacity hapa, hakikisha naweka hata kwenye 55. 55 kidogo ni best. Sawa, kujua opacity vile vile brush. Okay, so now tunafanya sasa, tunaanza retouch yetu sasa. Ukiangalia hapa tumeshamfanyia retouch hapo. Ukiangalia before, umeona after, before na kabla hatuja remake ile uso, umeona kuna tofauti hapa. Okay, baada ya kumaliza hii hapa, inabidi tena tufanye ile ya mwisho hii hapa skin glow. Nita click. Okay, baada ya kumaliza hapo hakikisha umeclick brush huku juu pako 100. Sasa hapa kwenye 75 hapa kwenye opacity yake hebu hakikisha kama weke 65. 65 kidogo inapendeza.
Haya, ngoja tu zoom image yetu hapa. Tu click tena neno brush, select cut B, mabano kuongeza. Okay, nitaanza tena hii ndio yetu ya mwisho hii ya kufanyia retouch. Hakikisha hauingii kwenye nywele zake. Brush yako haipiti sana kwenye nywele. Tafadhali usisahau kusubscribe hapo chini ili kila nitakapopandisha video wewe unaipata kwa uharaka zaidi. Okay, kama unavyoona hapa nafanya retouch namna hiyo hapo. Sasa unaweza ukapunguza kama ukiona ni nyingi sana, labda kwako imekukera. Unaweza ukapunguza opacity hapa juu ukaweka hata kwenye 50 kama utaona imezidi sana upande wako. Na mimi kwangu naona kama ilizidi, maana napunguza hapa 50 kidogo inapendeza, unaona. Okay, baada ya kumaliza hapa nitakuja kwenye upande wa macho. Haya macho yetu haya kidogo unakuta yameingiliwa na tutafanya screen nini hapa, tutafanya retouch. Kwa nitakuja hapa kwenye, nitatumia pia hii hapa eye inheritance enhancer. Okay, nitaiclick alafu nita click kwa ajili ya kupata uangavu wa macho. Macho kidogo kama yamefifia, kwa kupitia hii macho nitayaongeza muonekano kama sharpen fulani hivi, lakini sio sharpen. Okay, namna hiyo sawa. Baada ya hapo nitakuja tena hapa. Kwa sasa hivi nitatumia hii makeup by Walevi. Kwa nitaweka macho yawe meupe, white eye and teeth. Kwa nitaiclick. Baada ya kuclick ndo nitaanza kuchora sasa hapa macho kuyafanya yawe meupe. Hii sehemu nyeupe nyeupe zinazo muhimu, hata kama huu weupe weupe wa macho. Hakikisha brush unaweka size ambayo inatosha. Kupunguza brush kama nilivyokuelekeza, natumia mabano. Okay, baada ya hapo nitakuja tena kwa ajili ya kuongeza weusi wenye haya kwenye macho. Kwa nataka kwenye darken eye au darken eyebrow. Umu ndo nitakapopaka. Unaona before and after. Kwa umu ndo nitakapopaka. Na hizi sehemu nyeusi nyeusi hizi unaweza pia kutumia hii kwenye kutumia. Na ukija hapa kuna hii hapa darken eye rasher. Nadhani ndio hii. Okay. Kwa kupitia ile pia akatumia kwenye huko juu kwenye hivi vidude hivi. Sawa. Okay, haitapaka sawa. Tutumia hii hapa darken eyebrow. Kwa nita click hapo sehemu ya kuplay, alafu nitaanza kwa kuchora. Okay, na hiyo huko. Sawa. Haya. Kwa ukiangalia hii before kwenye sehemu ya weusi weusi au opacity tunaweza hata kwenye 25 hivi. 25 inapendeza. Yeah. Na kwenye white hapa 75 kama ni nyingi, tupunguze tuweke kama kwenye 60. Yeah, umo. Nitakuja kwenye lipstick. Lip. Okay, umo kwenye mdomo hapa Kama kungekuwa kuna meno basi ningeendelea kwenye hii white eyes and teeth, ningeendelea kupaka, lakini meno yake hayaonekani hapa. Kwa hiyo nitatumia hii hapa lip enhancer. Okay, nikiclick hapa kisha kwenye B brush nitaanza kupaka humu kwenye lips humu. Nitahakikisha tu naongeza hii 75 iwe kubwa kubwa kidogo. Okay, namna hiyo hapo. Kwa hiyo hii ndio namna ya kufanya retouch kwa uharaka na wepesi zaidi. Nadhani unaona hapa kupigia hii before and after. Ngoja nizifunge hizi. Okay, nadhani ngoja tu click zote alafu tuzike kwenye group. So hii ndio picha yetu, ukiangalia before, unaona after, simple na uharaka. Unaona mtu alikuwa alizishi kabisa, huyu ukimpelekea mteja nadhani anaweza akakimbia, lakini baada ya kumedit vizuri picha yake inapendeza, kwa hata ukimpelekea nadhani atafurahi. Okay, usisahau kusubscribe hapo. Pia ukihitaji hizi preset ambazo nimezitumia hapa, naweza kukutumia kwenye email yangu hapo chini. Natumia tibaya.matiku@gmail.com au tvx au 255tvx@gmail.com. Naweza kukutumia popote utakaponi text hii retouch. Kakusaidia ukafanya naye retouch nzuri kabisa kama hii ambayo nimeitumia hapa. Okay, usisahau kusubscribe. I'm out.